Kamera ya siri ilikuwa inamulika bibie Tala akiingia kwenye nyumba ya Nur na akitoka bila yeye mwenyewe Tala kujua kwamba alikuwa anaonekana kamera ya siri. Ile kamera ya siri ilikuwa inatoa taarifa kwa Bwana Ziad. Bwana Ziad baada ya kuonyeshwa ile taarifa nzima na mlinzi wake, akamwambia mlinzi, tafadhali hiyo video nitumie kwenye simu yangu. Na kisha Bwana Ziad akachukua simu na kuomba akatiwe tiketi ya treni, kwani kesho ana kikao cha muhimu sana. Kisha Bwana Ziad akaondoka maeneo yale ya walinzi na kuelekea nyumbani kwake. Kapanda zake gari huyo kasepa. Sasa asubuhi yake ilivyokuwa kucha, alienda nyumbani na kufika nyumbani kakutana na huyu mjomba wake. Huyu mjomba mtu akamwambia, afadhali mjomba kwa kuja, kuna kikao cha muhimu sana leo. Ila mjomba mtu Ziad akamwambia, sikiliza, nafahamu sana babu yako ameniambia leo kuna kikao cha muhimu sana pale ofisini kwetu, kwani wote tunahitajika tu wepo, ila tafadhali nakuomba unisubirie, kwani nataka niende kabadili nguo nirudi. Huyu bwana mkubwa akamwambia, sikiliza, kukusubiria siwezi, nina jambo langu la muhimu sana. Huyu bwana mkubwa akamwambia, sikiliza, jambo gani la muhimu? Kisha yule dogo akataka kusepa, ile kusepa akasukuma. Hasa katika kusukuma yule dogo akaanza kuongea vitu ambavyo havihusiani na pale, yani akaanza kumzungumzia Nur. Sasa kuongelea Nur, kuongelea Nur, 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 Nur. Akamwambia sikiliza, Nur kwa sasa hakuhitaji hata kidogo. Sasa bwana mdogo anataka kuondoka mara ya pili, dogo akasukuma, akatoka ile kusukuma sukumana, kadondoka hichi kikesi. Hichi kikesi kilikuwa kina pete bila kujua kwamba ni pete ya nani. Sasa kila mtu alitamaki. Sasa ukabaki ugomvi wa Ziad pamoja na Udo. Huyu dogo kana mwashia moto kweli mjomba. Akamwambia sikiliza, Nur kwa sasa hakuitaki. Ziad akakasirika akamwasha kibao. Wa, ile kumwasha kibao ule dogo. Dogo mwenyewe hakuamini kwamba amewashwa kibao. Ila bwana Ziad baada ya kumwasha ile kibao akawa mpole. Mama yake na yule dogo akabidi atamaki, bibi Najwa naye akatamaki. Kisha yule dogo baada ya kuwasha kile kibao ikabidi asepe. Huyu bibi Tala alikikota kile kiboksi, kile kiboksi kwa kina pete. Hiyo ni pete ya bibi Nur alikuwa anayo kuvishwa. Sasa mama mtu akamwambia, mwanangu ndio umefanya nini? Kisha ule dogo akamwambia mama, tafadhali nakuomba unyamaze. Mama akaona sio kesi, ikabidi mama asepe zake. Sasa akabaki watu wawili, Zaidi pamoja na bibie Tala. Bibie Tala akamwambia, wewe uko sawa? Kuna hichi kidude nimekikota hapa chini wakati mnagombana gombana, tafadhali ni cha kwako? Kisha bwana yule Ziad hakusema chochote, alikuwa tu anamtolea macho huku akiwa ameyakaza vibaya mno. Kisha bibi akamwambia, sikiliza, sina kuongelesha, chukua basi kidude chako. Akaona isiyo kesi. Bibi ikabidi akifunga kile kiboksi pap na kumkabidhi bwana Ziad mkononi mwake. Kisha akamkabidhi Ziad, hakusema chochote, yani Ziad amekula uso wa mbuzi. Kisha bibi yule akamwambia, sikiliza, sawa, kama ameamua kuishi hivyo sawa. Kisha bwana bibie akaondoka zake na kumwacha pale Ziad. Ziad akakifungua kile kibox na kuangalia kama pete yake ipo.